Makofi makubwa.
Haleluya.
Sema amina. Tafuta nafasi yako ukae na utulie usoni pa Baba yetu wa mbinguni. Ningependa sana kumshukuru Mungu kipekee ambaye amekuwa pamoja na sisi katika siku hizi ambazo sasa tangu Jumapili tunaonekana hapa, lakini bado tumeonekana tena katika ibada ya katikati. Mungu wa mbinguni abarikiwe kwa baraka kubwa ya uhai na uzima anayoendelea kutupatia. Makofi kwa Baba yetu wa mbinguni. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, Mungu jinsi anavyoendelea kuitunza. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya amani. Sema amina. Ukisikia habari katika nchi zingine, nchi jirani, unasikia kuna vita Ukraine, unasikia watu wanauana. Sema amina. Lakini Mungu ameibariki nchi hii ya Tanzania. Mungu ameibariki. Hebu tumpigie Yesu makofi makubwa. Okay, ningependa sana tushiriki ujumbe unaosema maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Amen. Umenielewa vizuri? Maombi na matendo, maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Unajikuta unamuomba Mungu ili apate kubariki, lakini pia maombi yanatakiwa kuambatana nini? Na matendo. Maana maombi bila matendo hakuna majibu yako. Sema amina. Ya, maombi bila matendo hakuna majibu yako. Ili uweze kupata majibu inatakiwa uwe na maombi, lakini maombi yafuatane na nini? Na matendo. Makofi kwa Baba yetu aliye juu. Sasa twende taratibu. Nataka tukabe katika sehemu moja ya kitabu cha Malaki. Sema amina. Ya, tunataka tukabe katika sehemu ya zaka. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, kwa sababu maombi na matendo ya ulipaji wa zaka, basi zaka ni iko katika unapolipa zaka uko katika sehemu ya matendo. Sema amina. Sema amina. Lakini ukichukua maombi kwamba Mungu naomba unibariki, naomba unipe hili, naomba unijalie hili. Kama ukiomba maombi ya kubarikiwa na Mungu, lakini maombi yako hayafuatani na matendo ya ulipaji wa zaka, basi baraka zinazotoka kwa Mungu zitakuwa kama ndoto kwako. Sema amina. Okay, basi maombi na nini? Na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Basi wasomaji wa Biblia tusome, tukabe kitabu hicho mara moja. Maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Tusome Malaki 3:10 chapu.
Malaki 3:10.
Ndio.
Neno la Bwana.
Neno Bwana anasema,
Leteni zaka kamili
leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu katika njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la.
ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni hata isiwemo nafasi ya kutosha au
Baba, asante kwa ajili ya ujumbe. Naamini ulishaubariki tangu mwanzo. Naomba ukatubariki sisi wanao na ukatuinue na kututoa katika sehemu hii na kutuingiza katika sehemu nyingine. Sifa na utukufu narudisha kwako Baba yetu. Amen. Mungu akubariki ambaye uko mara hapa, ambaye unasikia ujumbe huu. Sema amina. Okay, ujumbe unasema maombi na nini? Na matendo. Lazima maombi yako yaambatane na matendo. Huwezi kuomba maombi ya kubarikiwa na huku hautekelezi kitabu cha Malaki. Tunaelewana? Nafikiri tuko vizuri kabisa. Unanielewa? Hii lugha inaeleweka. Amina. Yeah, narudia tena. Huwezi kuomba maombi ya kubarikiwa na huku hautekelezi kitabu cha Malaki. Nacho ndicho kimebeba baraka zako. Hicho kitabu ndicho kimebeba baraka zako. Ndio utaomba, ndio utaomba, utamwambia Mungu, naomba Unibariki, uninue, labda unipatie hili, lakini je, unaambatanisha na matendo? Sema amina. Unapomwomba Mungu akubariki, je, zaka unailipa? Sema amina. Unapomwomba Mungu akupe nyumba, je, zaka unailipa? Sema amina. Unapomwomba Mungu akupe gari, je, zaka unailipa? Bwana Yesu asifiwe. Unapomwomba Mungu akupe shamba, je, zaka unailipa? Sema amina. Unapomwomba Mungu akupe biashara, je, zaka unailipa? Sema amina. Unapomwomba Mungu akupe biashara ya jumla, je, zaka unailipa? Kitabu cha Malaki ndicho kimebeba baraka zako. Nacho kitabu cha Malaki kinasemaje? Tusomee msomaji, tusomee. Nacho kitabu cha Malaki kinasemaje?
Neno la Bwana linasema, leteni zaka kamili,
Neno la Bwana linasema leteni zaka kamili. Hapo tunaenda kwa pointi. Leteni zaka kamili. Makofi kwa Baba. Leteni zaka kamili. Sema amina. Je, zaka kamili unaitoa? Hapo swali sasa. Je, zaka kamili unaitoa ili Mungu aweze kuachilia baraka katika maisha yako, ili Mungu aweze kujibu mahitaji yako ya kubarikiwa? Je, zaka kamili unaitoa? Swali. Amen. Zaka kamili unaitoa? Sema ndio. Sasa unawezaje kusema ndio wakati hauitoi? Yaani kisema useme ndio, wewe ambaye hauitoi zaka useme hapana. Haya, sema ndio. Haleluya. Yeah. Wewe nikwambie kitabu cha Malaki kimebeba, anasema leteni zaka kamili. Sema amina. Wewe unapomuomba Mungu apate kukubariki, tekeleza kitabu cha Malaki. Kinasema nini? Maana hiki kitabu cha Malaki tukikisoma zaidi ndo kimebeba vitu vingapi? Viwili. Kimebeba baraka zako na kimebeba rahana zako. Sema amina. Sasa kitabu cha Malaki kinasema leteni zaka kamili. Je, zaka unaitoa tena iliyo kamili? Maana anasema kamili. Alijua kuna wamba watu hawatoi zaka iliyo kamili. Kuna wengine wanatoa zaka sawa, lakini sio kamili. Sema amina. Kuna zaka wengi wanatoa, sisemi kwamba wote wanatoa zaka, lakini kuna wengine Mungu aliwajua ya kwamba hawatoi zaka kamili. Ina maana yake kuna wengine wanatoa zaka ambaye sio kamili. Sema amina. La msingi aonekane kwenye kitabu cha watoa zaka. La msingi aonekane kwa mchungaji. La msingi aonekane kwa nabii. La msingi aonekane kwa viongozi. Kwa hiyo kama ni 1000, yeye anatoa 100. La msingi andika kwenye kitabu cha zaka. Pigie Yesu makofi. Sasa naomba sasa wewe, na sio ombi, lazima uamue kutoa zaka iliyo kamili. Na baada ya kutoa zaka kamili ndio uanze kuinua maombi yako na kumwambia Mungu, naomba ujibu maombi yangu ya kubarikiwa, nahitaji biashara ya jumla. Hapo ndipo Mungu atakaposhukia na kujibu mahitaji yako. Baada ya mwaka mmoja utaanza kuona kile chochote unachokifanya kinatema faida. Pigie Yesu makofi. Kinatema faida. Sema amina. Yaani kwa mwaka tu utaanza kuona biashara yako inaanza kutema faida. Haiwezi kutema faida wakati zaka kamili hauitoi. Sema amina. Okay, endelea kusoma. Endelea kusoma. Biblia inasema leteni zaka kamili.
leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Bwana.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Sio nyumba ya mchungaji. Amina. Sio nyumba, ni nyumba ya Bwana. Makofi kwake Mwokozi. Haleluya. Ni nyumba, leteni chakula ghalani ili kiwemo katika nyumba yangu. Amen.
Amen.
Endelea.
Mkanijaribu kwa njia hii,
Tena anasemaje? Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana.
Yeye ni Bwana wa majeshi. Anayesema ni Bwana wa majeshi, sio Bwana wa kawaida kawaida. Yeye anayesema ni Bwana wa majeshi. Akiziamuru baraka zitakujia, hata kama wachawi wangejipangaje, hawawezi kuzuia kusudi la baba yako ambalo ameliahidi juu ya maisha yako kwamba likufikie, litakufikia tu.
Amina.
Sema amina. Lakini kama utatoa zaka iliyo kamili, Bwana Yesu asifiwe. Zaka hiyo. Kwa naongea kwamba maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Yaani maombi yako unayaomba ya kubarikiwa lazima yaambatane na matendo. Makofi kwa Mwokozi aliye juu. Ndio anasema endelea pale.
Mjue kama sitawafungulia
Alafu anasema baada ya kunijaribu mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni.
madirisha ya mbinguni.
Kumbe kuna madirisha ya mbinguni, kuna madirisha ya mbinguni yamebeba baraka. Sema amen. Katika ndani ya chumba kunazo baraka za kutosha, ili Mungu aweze kuachilia baraka na kufungua ile dirisha likaachilia baraka juu ya maisha yako, mpaka utoe zaka iliyo kamili, mpaka utoe zaka iliyo kamili.
Amina.
Sema amen. Maombi na matendo katika baraka. Sio maombi katika zaka, ni maombi na matendo katika baraka. Sema amen. Inaposema maombi na matendo katika sehemu ya baraka, ni pale unapomwomba Mungu afanyeje? Akubariki. Sema amen. Pale unapomwomba Mungu afanyeje? Akubariki. Si ndio tunavyo huwa tuna maombi ya kubarikiwa, si ndio? Huwa tuna maombi jameni. Wakati mwingine tunakuaga na mahitaji Bwana. Huyu utakuta anahitaji ng'ombe, huyu utakuta anahitaji mbuzi, huyu utakuta anahitaji kiwanja, huyu utakuta anahitaji meza, huyu utakuta anahitaji kochi, huyu utakuta anahitaji beskeli. Lakini ukienda kwenye maombi usiombe beskeli wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukifika kwenye mlima utajuta mwenyewe. Wewe kila mmoja utakuta na maombi yake nini ya kubarikiwa. Lakini je, nikuulize, unapoomba maombi ya kubarikiwa, je, unafuatanisha na matendo ya kulipa zaka kamili? Pigia Yesu makofi. Sema amina. Haya, endelea. Anasema mjue kama sitafungulia dirisha la wapi? La mbinguni, na kumwagilieni nini? Baraka. Hata ukika haina shida. Hiyo nafasi tunaikaba, tunaishaijua. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa, lazima unapochukua maombi ya kubarikiwa lazima ufuatanishe na nini? Na matendo ya kutoa nini? Ya kutoa zaka. Tunaona Biblia inatuambia, inasemaje? Inasema nijaribu kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo kuna dirisha lako la baraka limebeba nini? Baraka. Limekusubiri wewe utoe zaka kamili, Bwana afungue dirisha, baraka zikushukie. Halo, sema amina. Hili dirisha limekusubiri, mwambie jirani yako, dirisha limekusubiri hili. Ndio, hili dirisha limekusubiri Bwana, limekusubiri utoe zaka kamili, halafu dirisha lifunguliwe, baraka zishuke. Hata ukiwa shimoni zitakufikia huko huko, hata uwe nyumbani kwako zitakufikia tu, kama utatoa zaka iliyo kamili. Wengi wanajua kwamba kutoa zaka kwamba ni kupungukiwa. Sema amen. Wengi wanajua kutoa zaka kwamba ni kufanyaje? Ni kupungukiwa. Kutoa zaka sio kupungukiwa. Kutoa zaka ni kuongezewa tena. Sema amen. Unatoa kidogo, unapewa kilicho kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unachukua milioni 1, lakini 100,000 inakuuma sana. Sema amen. Sema amina. Alafu baadaye mambo yako yanaanza kubadilika. Alafu unaanza kulalamika ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, aliyemwacha ni wewe. Sema amen. Yaani aliyemwacha ni wewe, Mungu hajakuacha. Tunapotimiza makusudi ya Mungu na Mungu anatimiza makusudi yetu. Makofi kwake. Sema amina. Kwa hiyo nisikilize, maombi na matendo katika sehemu ya kubarikiwa. Huwezi kuomba maombi ya kubarikiwa huku hautekelezi kitabu cha Malaki, nacho ndicho kimebeba baraka zako. Leteni zaka kamili, leteni zaka kamili ili Mungu aweze kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na maombi ya kumwambia Mungu nibariki wakati haujakitazama kitabu ambacho kimebeba baraka. Hebu kama kitabu cha baraka upate kubarikiwa.